Jamaa anamlipa mfanyakazi mwenzake aende akamtongoze mke wake ili apate pesa nyingi wakati wa kupeana talaka. Kwa mujibu wa sheria za Japan, mwanandoa atakayechiti anamlipa fidia ya kifedha mwenzie. Jamaa ndio alikuwa wa kwanza kumchiti mke wake. Jamaa hajawahi kumpenda mke wake hata kidogo kwa miaka yote ambayo wamekuwa kwenye ndoa. Alimuoa kwa sababu za kibiashara. Jamaa anaamini wanaume waliooa wanaaminika kirahisi kwenye biashara. Siku hizi anamchukia sana mke wake. Siku hizi hali kabisa chakula cha mke wake. Anajifanya anakula, mke wake akiondoka anamwaga chakula. Ili mke wake asimshtukie, huwa anaosha na vyombo kabisa baada ya kujifanya amekula. Mke wake anamwamini. Jamaa hali kwake ili aje kula na huyu dada hapa anaitwa Sena. Sena anamsikiliza sana huyu jamaa. Anafanya kila kitu ambacho huyu jamaa anataka. Anamnyenyekea mshikaji kupitiliza. Jamaa huwa anaichukua simu ya Sena mara kwa mara wakiwa lodge. Anaichukua ili kufuta meseji zote ambazo wamechati naye. Hataki kabisa kuacha ushahidi. Anatamani sana wapeane talaka na mke wake. Anajua akikutwa anachiti inabidi amlipe mke wake hela nyingi sana. Kitendo hiki kinamfanya aishiwe sana pawa. Mke alimwambia jamaa, nataka tuzae mtoto. Jamaa akajifanya anakubaliana na wazo la mke wake. Akamwambia mtoto ni baraka, mke wangu. Mke akaamini maneno ya jamaa. Walipokuwa kazini, jamaa akaanza kumkandia na kumponda mke wake mbele ya rafiki yake. Mfanyakazi mwenzake akamwambia mshikaji kiutani, kama unamchukia mke wako kiasi hicho, niachie mimi nipite naye. Jamaa akakubali, akamwambia uzuri mke wangu ni maharage ya Mbeya. Uko tayari kutembea na mtu ambaye ni maharage ya Mbeya? Mshikaji akasema yeye ni fisi, hachagui habagui. Jamaa akaona suluhisho la tatizo lake limepatikana. Nikimlipa huyu mshikaji ili achiti na mke wangu, nikiwafumania siku ya talaka, mke wangu atanilipa pesa nyingi sana. Jamaa akakubali kumlipa mfanyakazi mwenzake. Upande wa pili, mke wake akagundua kuwa kuna kitu hakiko sawa. Aliikuta pilipili ambayo mume wake anaipenda sana haijafunguliwa kabisa, lakini nusu ya chakula alichomwandalia mume wake kimeliwa. Kimeliwaje bila pilipili? Alikutana na shati lililofichwa katikati ya nguo chafu za mume wake, akalinusa, akasikia harufu ya perfume ya mwanamke, lakini hakuhisi kabisa kama mume wake anamchiti. Huyu mwanamke anamwamini sana mume wake, anamwamini mume wake kwa 100%. Upande wa pili, mume wake akakutana na rafiki yake wa kazini kwa ajili ya kumpa advance. Akamwambia mshikaji, nakupa milioni 1 sasa hivi, ukifanikiwa kulala na mke wangu nitakumalizia milioni 1 iliyobaki. Je, mshikaji atakubali kupokea hela za jamaa? Na akipokea hela atafanikiwa kulala na mke wa jamaa? Comment hapo chini kama unataka mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alifanikiwa kulala na wanawake watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Unataka kujua ilikuwaje kwaje? Story nzima iko hapo chini. Lakini hapo chini pia kuna story ya huyu mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Unataka kujua kama mwalimu alikubali au la? Story nzima iko hapo chini. Lakini hapo chini kuna story ya huyu mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usilike, usisubscribe, usishare, usicomment. Bando ni la kwako na simu ni ya kwako, sikupangii cha kufanya.